Siku moja baada ya makachero wa DCI kuwaachilia watu watatu waliokuwa chini ya ulinzi wa polisi kutokana na mauaji ya wakili Kyalo Mbobu, watu saba zaidi wanatarajiwa kuhojiwa na polisi. Vilevile, maafisa wa upelelezi kutoka DCI pia watakuwa wakichambua stakabadhi kuhusu kesi ambazo marehemu wakili alikuwa akishughulikia kabla ya kuuliwa. Hilda Kiptoo na taarifa hiyo.
Zaidi ya watu saba wakiwemo wafanyakazi, marafiki na familia waliokuwa kwenye mawasiliano na wakili Kyalo Mbobu wanatarajiwa kurekodi taarifa na polisi. Saba hao ambao ni pamoja na wakurugenzi wa kampuni iliyokuwa kwenye mzozo mahakamani na wakili huyo wanatarajiwa kutoa maelezo ya wanachokifahamu kuhusu wakili huyo na kifo chake. Ijumaa, maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha mauaji cha DCI ambao wamefanya uchunguzi walitembelea ofisi ya mawakili ambapo walifanikiwa kupata stakabadhi ambazo huenda zikatoa taarifa ya mauaji hayo. Miongoni mwa stakabadhi ambazo wachunguzi hao sasa wanazichunguza ni pamoja na kesi ambapo Mbobu alitakiwa kulipa shilingi milioni 97 alizokuwa anadaiwa na kampuni ambayo ilikuwa imempa kandarasi ya kuuza ardhi. Wapelelezi wa mauaji hayo pia wamekusanya kanda za CCTV kutoka kwa majengo katikati mwa jiji na kamera za kudhibiti trafiki kwa matumaini ya vidokezo juu ya maelezo ya pikipiki iliyohusika katika mauaji hayo. Hilda Kiptoo, NTV.